Kamati za kudumu za Bunge zimeendelea kufanya kazi zake katika maeneo mbalimbali kujionea utendaji kazi wa taasisi na mashirika husika.
Hapa ni katika Taasisi ya Elimu Tanzania TET, ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo imefika hapa kwa ajili ya kufanya ziara yake inayolenga kuangalia utekelezaji wa bajeti ambayo imekuwa ikitengewa taasisi hii.
Mbali na kuhoji masuala kadha wa kadha kuhusu taasisi hiyo, miongoni mwa hoja zilizoibuliwa ni juu ya taasisi hiyo ilipofikia katika kuchapisha na kusambaza vitabu mashuleni.
Tulihitaji kuwa na vitabu 501,098, lakini tumechapa 375,824. Kwa hiyo upungufu ni 125,274. Hiyo ni darasa la awali. Darasa la kwanza wenyewe wako 1,827,737. Tumechapa vinavyohitajika 609,245, tumechapa 456,934, upungufu ni 152,314. Kwa hiyo niseme changamoto ni moja tu, ni ufinyu wa bajeti. Tungetamani hata kuwa na hela za kutosha ili kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kitabu chake kimoja.
Kauli hii ya Aneth inakuja wakati huu ambapo wadau wa elimu nao tayari jicho lao limeshaona upungufu huu wa vitabu kwa baadhi ya maeneo.
Walimu kwa ujumla, wawe wa serikali wawe wa private, wanapata access kubwa ya hivi vitabu kwenye mtandao. Huko ndio wanavipata, vipo kule kwenye mtandao vipo standby, lakini hizi hard copy vipo vichache. Kwa mfano darasa la tatu vitabu ambavyo viko standby kazi ambayo ni za hard copy kwa shule baadhi, sio wote, vya hard copy viko vitano, vitabu vitano ambayo ni English, Kiswahili, mathematics, geography na kuna geography and environment na science.
Changamoto na shida iliyopo kwenye matilio haya pale inapokuja kumshirikisha mwanafunzi aweze kusoma kitabu. Kwa mfano, mnataka kusoma kwa kuwashirikisha wanafunzi, yani kuonyesha cooperation. Unashindwa kumpa mwanafunzi kitabu ambacho nawe mwalimu unacho. Kulingana na hilo sasa tunapata changamoto, wewe mwalimu inabidi umsomee kama ni habari mtoto kupitia kwenye kitabu, yeye abaki kusikiliza bila kuwa na kopi husika ambayo anaweza naye akasoma ili kuelewa nini kinaendelea.
Hoja nyingine ambayo imekuja mjadala kwa wadau wa elimu ni mafunzo ya muda mfupi kwa walimu katika maboresho ya mtaala huo.
Sisi tunawapitisha kwenye maboresho ya mitaala. Huhitaji wiki nzima kumpitisha mwalimu kwenye maboresho ya mitaala. Kwa hiyo tumetoa mafunzo kwa siku kuanzia 3 mpaka 5, tumewawezesha, lakini nasi tunaamini kabisa kwamba hazitoshi. Tumejikita sasa kwenye MEWAKA. Kwa hiyo tunatumia MEWAKA kuendelea kutoa mafunzo, na ndio maana moja ya kazi za msingi kabisa za Taasisi ya Elimu Tanzania ni kutoa mafunzo endelevu ya walimu kazini. Ni kazi endelevu. Kwa hiyo baada ya mafunzo yale ya siku 3 mpaka 5, tunaendelea kila siku kuendelea kutoa mafunzo kuhakikisha kwamba haya mafunzo ni sehemu ya kazi yao, wanajifunza kila siku, na wanapopata changamoto wanatuambia, tunawaandalia moduli, tunawapitisha kuhakikisha kwamba wanaendelea kutekeleza mitaala kwa ufanisi.
Majibu haya yakailazimu kamati ya kudumu ya Bunge kutoa maagizo kwa wizara na taasisi ya elimu katika kusimamia utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa.
Sasa tunataka kuona utekelezaji, waanze kufuatilia ingali mapema ili tujue namna ambavyo mtaala huo unaweza kupokelewa, ama kama kuna changamoto basi tuweze kuwashauri namna ya kuziendea ama kutatua changamoto hizo. Tumetoka huko kwenye darasa zima kutumia kitabu kimoja. Sasa tuna ratio angalau baadhi ya masomo tuna ratio ya mtoto mmoja, mtoto mmoja kitabu kimoja, yapo baadhi ya masomo, lakini baadhi ya masomo ni kitabu kimoja kwa watoto watatu. Tumeitaka taasisi kuweka lengo la kuhakikisha kila mtoto anakuwa na kitabu chake. Na hii inawezekana kwa sababu yapo mashule ya binafsi ambayo kila mtoto anatumia kitabu chake.
Kwa hiyo ni swala ambalo sisi tunawajibika kupeleka. Kama haliwezekani tutapeleka kitu ambacho hakiwezekani, lakini tunakusudia kabla mnavyomaliza ziara, kamati inapomaliza ziara itakuwa na vikao vyake vya ndani vya kuandika taarifa ya mambo yote ya wizara yetu na wizara nyingine. Sisi tu tumeshapeleka taarifa ili waingize katika taarifa yetu.
Maboresho ya mtaala huu ulianza kutumika Januari mwaka huu 2024, ukiwa unalenga kuwajengea wahitimu kuweza kujitegemea katika kupata maarifa kwa vitendo, lakini ni kwa namna gani unasimamiwa na kutekeleza ni jambo lingine. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.